Wakati unazungumza na mzee wa saluti, shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, karibu usikie maneno yake, nini ambacho wakwenda kuzungumza naye kuelekea kupaa kwa kikosi chao kule nchini Uturuki, lakini vivyo hivyo usajili ambao wamekwisha kufanya. Mwenzangu ni Jafet Mipango, unanifahamu mimi ni mfalme wao, dawa yao, kabali yao, wanaoiga wanasema wanaonewa. Anaitwa Alhaji Zuberi Mputa. Karibu tupige maneno na mzee wa saluti, tupige maneno tuzungumze bana. Vipi mambo mazuri?
Ah, safi. Mambo mazuri alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema, shwari kabisa kabisa.
Shwari? Hamna wasiwasi, mnatamba nyie tu.
Yani hamna baada ya zamani kidogo kuwa wanyonge.
Kwani kweli mlikuwa wanyonge?
Binafsi mimi mazingira yangu ni kama ya hivi ya watu wengi ya Kariakoo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo katika mazingira ya Kariakoo tupo watu wengi wa Simba wa Yanga. Kwa hiyo muda wote nini tunatupiana nini yale mawe ya gizani ile, ukipigwa moja da inakuingia. Kwa hiyo mimi kwa namna ile nilikuwa mnyonge kwamba mbona unaenda unaishia robo, sijui mara umefungwa mechi chache ila kombe tumechukua sisi kidogo yana.
Inauma.
Sasa kwa huu usajili ndugu yangu, aise sina shaka yani huu kwa sababu msimu uliopita kila mchezaji tuliomsajili alikuwa hana profile ya MVP.
Okay.
Yes, Victor Patrick Akpan alikuwa anafanya vizuri kwenye timu yake, lakini alikuwa sio MVP. Wakina Watara si MVP, alikuwa ni beki bora, si MVP. Lakini usajili huu tunaenda kuangalia Onana MVP, Kramo MVP, tunakuja nani mfungaji Chemel, beki bora msimu uliopita, tena captain msimu mzima kacheza mechi zote.
Leta ma MVP. Chemelon.
Mechi zote 28 kacheza. Kwa hiyo ndio maana nakwambia usajili huu ni usajili ambao tumekaa makini sana kwa kuangalia sana. Na hapa sasa la kutokea likitokea la kutokea hapa hakuna kulaumiana kwa sababu tunasajili wote, tunakubaliana wote.
Na mnakubaliana wote. Hiyo kauli nimeipenda.
Hamna ile kwamba
Yaani kwamba ikitokea ngao ya jamii pa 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 mzigo umepinduka, hakuna kulaumiana.
hamna sasa kumlaumu eti sijui nani. Jamani, tunasajili wote.
Mmedhihirisha kabisa.
Ndio.
Huyu ni MVP wa Rwanda, yule MVP wa Kameruni.
Yes.
Na ubaya.
Aha. Kwa hiyo sasa unajua usajili ni jambo moja, alafu mtu kuperform ni jambo lingine.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo na watahadharisha watu ambao mpira hawajui. Maanake kuna mtu hajui mpira, yani yeye kazi yake ni kupiga piga kelele. Ndio maana yule kuna kocha mmoja Luke Kamel alisema washabiki wa timu fulani wanabweka kama mambwa na hawajui mpira, wanalalamika lalamika kama manyani. Kwa hiyo wewe unatukanwa alafu wewe mwenyewe unaambiwa ulipe.
Sawa sawa.
Yeah, kwa hiyo asilimia kubwa watu hawaangalii mpira kwa engo nyingine, wenyewe wanaangalia kwa engo ya matokeo tu, na mshabiki ndio yupo hivyo. Lakini kwa mtu anayejua mpira anajua kabisa timu yangu leo ipo vipi, imeperform vipi, wachezaji wako vipi. Unajua kuna mtu anakuja uwanjani, kikosi kinapangwa, yani anaanza kupanga list, kikosi ameshakiona, unasikia huyu angetoka huyu akaingia huyu, lakini hajui kule Bunju mazoezini wameishindaje.
Mazoezini. Sawa sawa.
Kwa hiyo watu wao wanaenda kwanza mazoezini, wanaenda kuangalia timu yao ipo vipi. Kuna wakati mmoja nilikuwa naangalia mpira na mwenzangu, amekaa mbona Kanuti hayupo? Tulikuwa tunacheza na mtani, mbona Kanuti hayupo? Baadaye akaja Kanuti alipata matatizo nini. Kwa hiyo mtu hafuatilii.
Hafuatilii. Yeye anaangalia tu kikosi kimetoka dakika 90 jioni.
Kwa hiyo yes, of course, lakini all in all kwa sasa tumewashika pabaya watani, yani mtani, nyumba ya mtani.
Wakina nani? Ah bwana, yani wewe usajili unasajili kutoka Rwanda, Kameruni, sijui wapi, alafu unamshika mtani aloko Jangwani.
Mimi nakwambia nyumba ya mtani. Sasa mimi nakwambia hivi, hivi vilabu sisi wenyewe, hivi vilabu vyetu tunaangalia kwenye uzia penyeza rupia. Sasa hivi mpaka sasa nimesajili wachezaji wanne. Onana, Che Malone, Kramo na David Kameta Duchu, wanne. Mtani anasajili kwa kuibia ibia. Kwanza subirini usiku wa manane saa 6.
Si ndio ulivyofanya tangu kipindi chote cha nyuma kile?
Sasa ule usiku wa manane usajili wao wa MVP. Stephane Aziz Ki alikuwa MVP kule, mchezaji mzuri. Yes.
Okay. Kwa hiyo alistahili kutambulishwa saa 9.
Yani unamwamsha mtu usingizi ule usingizi mkubwa na unampa kitu, bwana huyu alikuwa MVP. Lakini sasa saa 6 usiku Kibabage. Kibabage si mchezaji mbaya.
Kwamba hastahili.
No. Kibabage si mchezaji mbaya katika ma fullback, yani beki tatu ambao mimi nawakubali. Ukimtoa Mohamed Hussein, kuna beki watu watatu ambao wanacheza namba 3 na wakubali binafsi mimi, Yahya Mbegu, Kibabage, alafu kuna Pascal Msindo. Wachezaji wa mmoja wazuri sana. Lakini sasa hivi vilabu vyetu kumpa airtime mchezaji ambaye anakuwa ni backup inakuwa ni ngumu.
Kwani yule anaenda kwa backup?
Aenda kuwa atacheza wapi? Kwa sababu backup ni mchezaji ambaye anayekuja, yani
Kwa hajakuwa msaidizi, chaguo la pili.
msaidizi. Yani wewe kwa mfano tu akili yako ninavyokuambia, David Kameta Duchu amekuja Simba, anakuja kuwa kikosi cha kwanza.
Sio kweli.
Itakuwa ni kweli kama akiperform mwalimu akimwamini. Maanake unajua nao walimu wana nani zao, yani wana mifumo yao bwana, huyu mimi hayuko kwenye mfumo wangu.
Sawa.
Mfano wa kipindi kile Kaseja wa moto, ila Maximo akasema bwana mimi huyu Kaseja hayupo kwenye mfumo wangu, lakini ni mchezaji mzuri.
Mfumo wangu.
Ndio huwa inakuwaga hivyo. The same kwa Ulaya, Juan Mata Garcia hatari, tunasema mchezaji bora wa Chelsea, lakini Jose Mourinho akaja akasema Mata haupo kwenye mfumo wangu, unachelewesha pass.
Akasema hapana.
Watu wakastaajabu. Kwa hiyo ndio mpira jinsi ndio unavyoenda hivyo. Kwa hiyo Duchu alikuwa Simba kama backup, lakini akawa hapati airtime, akatoka akaenda Geita. Bwana Geita akakiwasha. Katoka Geita akaenda Mtibwa. Bila shaka tulivyomuona amecheza vizuri mno.
Sasa
Sasa tukaona huyu itakuwa backup nzuri ya kumchallenge. Unajua backup lazima kidogo viwango kidogo kama viendane, sio backup ile ya Mohamed Hussein na Gadiel Michael.
viendane. Wameachana mbali. Hivyo walikuwa wameachana mbali.
Alikuwa ameachana.
Yaani labda aumie sasa. So backup ya kutoka ni maumivu.
Aha. Aha. Bora ile backup ya Simba. Kilichotufelisha msimu uliopita ilikuwa ni kikosi tulikuwa hatuna rotation kubwa.
Sawa sawa.
Rotation ambayo ilikuwepo ni kwamba sabu ikifika tu tap, mwalimu akifanya hivi, Pape Sakho inuka, Kibu toka. Mwalimu akifanya hivi, Kibu inuka, Sakho toka. Yaani asilimia ilikuwa ni hivyo.
Hapo hapo. Humo humo.
Aha, kwa hiyo hiyo ilikuwa ni backup nzuri ya kwamba hata ni akicheza huyu hamna nani kubwa sana. Ehe. Lakini sasa ile ya kwamba labda aumie.
Subiri aumie ndio utaingia.
Hiyo ndio shida hiyo. Lakini kwa Duchu ina maana huko alipopikika, alipoiva, bila shaka anaona atakuwa msaada mkubwa sana.
Atakuja kuleta ushindani, maana sio msaada tu, atakuja kuleta ushindani kwa anayemkuta.
Simba bado hatuja
Watu wameongeza mkataba mpaka 25 bwana.
Yes, uzuri sasa hivi bado hatujasajili namba 3 ya backup. Sijui niache kutumia ile neno backup, yawezekana watu nikawa na wakera, lakini ndo mpira jinsi ulivyo.
Hamna.
Aha. Zimbwe ni mchezaji mwenye kiwango cha juu sana hapa Tanzania. Bado namba 3 ya backup hatuna kwa sababu kwa hiyo na yeye Duchu ana uwezo wa kucheza hata namba 3.
Msaidie. Okay.
Kwa hiyo bila shaka backup ya Duchu itakuwa ni nzuri mno.
Maana hapo nataka kusema ajitafute kama alivyokuwa anafanya Kibwana Shomari wa Yanga.
Yule bwana mdogo akicheza namba 2 anacheza vizuri, namba 3 anacheza vizuri. Kwa hiyo alikuwa anaweza kumchallenge yule nani, yule miguu mibovu nani Juma Shabani.
Juma Shabani ana miguu mbovu.
Tayari amesha nani Juma Shabani wa AS Vita babu. Yule ndio alikuwa Juma Shabani.
Hata anamkalisha mtu.
Watu nikianza kuweka ile list ile, namba 1 Nixon Lukongu, 2 Juma Shabani, 3 Ngonda Fredi Muzinga, 4 Makweke Kupe, 5 yani Kibanga la Litombo. Huo ukuta wa AS Vita ndio ulikuwa umetimia. Hapo pale juu ukipanda sasa unamkuta namba 6 Nixon Munganga, 7 Tuisila Kisinda, huyu ambaye
Nenda UTK.
akikimbia huyu anapitiliza uwanja hamna kitu. 7 hiyo. 8 kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Michael Wang. 9 Kazadu Kasengo. Alafu 10 sasa Nitakupa historia ya huyu mchezaji namba 10, acha niruke. 11 Makuso Mundele. Hiyo ndio ilikuwa AS Vita na yule ndio alikuwa Juma Shaban. Tunaenda kucheza Kongo pale.
Mkono.
Mikison tulishinda moja. Mikison alikuwa anacheza namba 7. Ila alikuwa anakuja sana kumsaidia Mikison alikuwa anacheza 11, alikuwa anakuja sana kumsaidia Zimbe kwa sababu Juma alikuwa na mapafu ya mbwa, anatoka hapa anaenda mbele, anarudi.
Maana alikuwa hakabi, alikuwa anashambulia.
Alikuwa anashambulia yeye. Kwa hiyo sasa yule ndio alikuwa ni Juma Shaban. Ila huyu alipokuja huku kwanza ana kitambi kama mkoba wa kinyozi ya tayari kaisha nene.
Wananchi.
Zahera akawaambia mchezaji wa namna hii jamani, mfanyeni mbadala, tayari kitambi kimeshatoka, amenenepa, anakuwa kama ni manager, anakuwa kama sasa sio mchezaji. Yule ndio alikuwa nani? Alikuwa mchezaji Juma Shaban. Kwa hiyo naweza nikasema Kibwana alikuwa ni backup nzuri ya kuwa challenge hawa jamaa.
Sasa.
Kwa hiyo sasa hivi bila shaka atapata namba sana Kibwana kwa sababu tayari miguu mibovu hamna kitu. Yes. Sasa tunahama katika usajili, bado kuna sajili moja hatujaimaliza. Nimekuambia namba ngapi nimeiacha?
Namba 10.
Aha, katika kile kikosi nilichopanga namba 10. Kuna mtu mmoja alipandishwa ndege ya ilikuwa ni kama sijakosea ni Fly Emirates. Oman Air. Anatoka Kongo anakuja saa 7:15 usiku. Watu wakawepo uwanja wa ndege pale. Wengine wakawa wamevaa manini ili wasionekane. Unajua kwa sisi Alhaji, wewe hata ujifunge nani, ukishaongea tunajua huyu ni mtu fulani. Sasa wakaambiana, bwana kuna watu nawaona hapa. Sauti sasa ile basi acha tu tutege mitego. Sasa watu wanasubiri nje. Huyo mchezaji namba 10 katika kile kikosi nilichopanga kile. Huyo mchezaji namba 10 akaingia akatua kule tap. Akawa anagonga pasipoti tata. Sasa kwa kuwa Simba ni timu kubwa, tuna kila sehemu tuna idara. Jamaa wakapenya mlango wa nyuma kule. Mchezaji bwana tokea huku pa. Akasema akipanda ile gari ya kifahari watu watajua. Watu wamekuja na gari nyingine, alafu mchezaji akapandishwa gari ndogo kabisa, ni bila watu kujua. Watu wanaangalia vipi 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 vipi. Saa 11 jamani, ndege sishafika Mgeni wetu yuko wapi? Ola, kesho yake sasa watu wakaanza kulalamika sasa. Unajua ile mtu ukishapigwa KO ile, sasa jinsi ambavyo unapoanza kubabaika. Bwana alikuwa hayupo kwenye mipango yetu. Tayari hapo mtu kaishapigwa KO hapo yani. Alafu semaji anakwambia haya ni mambo ya kawaida kumuonea mtoto na tutaendelea kuwaonea sana. Au Bin Kramo alikuwa kwenye mipango yao, lakini kule kule sisi tuna fedha sisi. Yani fedha ndio inaongea yani. Tulia. Kuna mwandishi mmoja anakwambia Simba hawana uwezo wa kumchukua Aubin Kramo. Kuna yes, walikuwa hawana uwezo. Kuna mwandishi mmoja simkumbuki jina lake, ila kuna media fulani yupo. Nikikumbuka nitakwambia, ila anapenda sana yeye huyo mwandishi anaga jema. Si kwa Simba, si kwa watani, anaga jema. Yani yeye ni mtu wa
Tuendelee, nishamjua, tuendelee. Mwanangu sana.
unaweza ukanikumbusha make mimi unikumbushe.
Nitakukumbusha, tuendelee tu.
Yani yeye anakwambia Simba haina uwezo wa kumchukua Che Malone huyo hapo. Simba haina uwezo wa kumchukua Aubin Kramo huyo hapo.
Aubin Kramo.
Sasa mimi nikawa namfuatilia, maana nilikuwa simfahamu. Ni mwandishi mzuri tu. Yani waga nafuatiliaga, lakini kulingana kila approach anayoenda nayo ina fail. Lakini sasa kwa mimi nilivyosoma ya Cuba nikawa nimeshaelewa huyu hapa kuna majibu ambayo anayo, lakini anataka afanye hivi ili timu tayari iprovoke alafu itoe habari yao. Mfano jana amekuja anakwambia kuna huyo mchezaji namba 10 huyo Simba hawamtangazi kwa sababu ana mgogoro
Na Al Hilal.
kupea Hilali, kumbe unamjua. Mimi simjui.
Wewe twende si za Cuba.
Kwa sababu ana mgogoro na timu yake Simba haimtangazi. Kwa hiyo inataka Simba isikilize mashabiki wa provoka, alafu Simba wafanye nini?
Wamtangaza.
Wamtangaze. Sasa kwa namna hiyo tayari watu kama sisi tunakuwa tumeshaelewa watu wa namna hiyo. Unajua kuna mtu ambaye anajitafuta kaisha jipata sasa. Inakuwa sasa ni trending mjini, topic mjini. Unaona? Kwa hiyo ni jambo la namna hiyo. Sasa huyo namba 10 huyo, nikwambie huyo alikuwa ni mtu hatari sana. Anaitwa Fabrice Wamba Ngoma. Ni mchezaji ambaye anacheza namba zaidi ya 4, attacking midfield, central midfield, yani offender na defender, wings back, ile wing back anacheza, winger pure anacheza, namba 10 anacheza. Kwa hiyo nakwambia huyo tumepata mchezaji.
Watu wataomba po.
Mimi nakwambia msimu huu
Unaanza kesho kutwa tu mwezi ujao.
ya Rabbi, yani naona hata Simba Day inachelewa.
Tujalie salama. Ya Rabbi tujalie salama.
Tumeambiwa bado vyuma vinne havijashuka.
Hivi yani ndo kwanza mnaanza.
Bado usajili haujaisha. Kuna mtu anakwambia Baleke ameondoka. Watu wanashindwa kutofautisha. Kuna goodbye na good bay. Baleke ya kuandika goodbye. Watu watofautishe jamani. Yaani hata kusoma hata picha uoni. BAY, BYE ni maneno tofauti yenye maana tofauti. Alafu wanaona mwamba amekuja, si tukawaambia bwana kama mnataka aondoke, tunakuja kupiga pale pale kwenye mshono, tunanyakua. Mnasemaje? Tukatikiza siku mbili tu.
Ngao jamii inakwenda kuanza nafikiri Agosti 9 hivi.
9.
Mechi ambazo kwenu ninyi ni kama pale ndio pataonyesha mwanga wa hiki ambacho mmekifanya. Tumalizie na hilo, unaiona wapi kuanzia nusu fainali na fainali ya ngao ya jamii?
Ya, kwanza bila shaka bado timu yangu haijafanya, manake kila mwaka timu huwa inakaa kikao kile cha mwisho kuonyesha plan ya nini tunachohitaji. Timu yangu bado haijakaa kikao hicho, ila kwa mimi malengo yaliyopita bila shaka kwa kuwa hayajatimia, tusivuke malengo mengine kabla ya malengo haya ya msimu huu kufikia.
Malengo ya msimu
Namaanisha nini? Namaanisha kuna malengo matano ambayo mwaka uliopita tuliyahitaji, afu matano yote makubwa matatu, madogo mawili. Makubwa matatu ilikuwa ni kufika nusu fainali klabu bingwa, kuchukua kombe la NBC Premier League, alafu na FA, yani Azam Sports Federation. Ndo malengo matatu makubwa. Alafu malengo mawili madogo, kuchukua Mapinduzi na ngao ya jamii.
na ngao.
Ngao ya jamii si kombe, ni tournament, yani ni mashindano, yani ha. Kwa hiyo yale ndo maana naita ni madogo. Hivyo basi malengo yale matano tuliyojipangia msimu uliopita tukayakosa, bila shaka ndo trend hii hii tutaenda nayo msimu huu. Hivyo basi kama naongea hivyo, chochote kinachoingia kwenye nyavu msimu huu, kama umeenda ziwani baharini kuvua, chochote kinachoingia kwenye nyavu ukifanya hivi ni mboga. Yoyote ataikuja, namhurumia sana. Tatizo jamani, TFF wangepanga mapema, mimi na mtani, yani wangeweka game mimi na mtani, alafu yani tumalizane mapema, haina haja tena kusumbuana. Yani mimi nishinde alafu nikae na
Lakini ile si sio kwa ajili ya wewe na mtani, ile ni kwa ajili ya ngao ya jamii. Mshindani mtakaoenda kukutana naye ni huyo huyo.
Yani kwa Simba na mtani, hata uweke mashindano ya Ndondo Cup nje au uweke mashindano ya kombe la kuku, lazima yani mechi itakuwa mechi tafu hiyo. Kwa hiyo mimi ile mechi naitaka. Kwa hiyo namalizia kwa kusema yale makombe yote tuliyoyakosa, yale malengo yote tuliyoyakosa msimu uliopita, Mwaka huu ni mwaka wake.
Ile.
Kwa nini nasema hivyo? Vyuma nilivyosajili baba, vyuma nilivyosajili. Hapana, wallahi.
Ndivyo ambavyo anakamilisha MZEE wa Saluti kwa kile ambacho tulikuwa tunazungumza naye, akieleza kwamba kila walichokikosa msimu uliopita, basi msimu huu unaotaraji kuanza Agosti mwaka 2023 mambo yatakuwa moto pale Lunyasi watakapoanza kuonyesha makucha yake. Jina langu na Alhaji Zuberi Mputa, sambamba nami ni Jafet wa Mipango.